Okay, hii ni DSJ TV na hapa niko na Lody Music. Lody Music, mambo vipi?
Poa poa dada.
Misha ni aje?
Sana kabisa.
Umeshirikishwa nyimbo na RJ the DJ kwa mara ya kwanza. Kwako hiyo fursa ambayo umeipata, ulifikiria yani ulikuwa una furaha kiasi gani?
Nilifurahi kwa sababu kwanza ilikuwa collab yangu ya kwanza. Lunya ni brother ambaye huwa nyimbo zake nazifanya sana, ndio maana hata imekuwa rahisi mimi kukalili kipande chake, kwa sababu ni mtu ambaye huwa namsikiliza sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nilimshukuru sana brother, nikamwambia brother bwana, hiki ni kitu kikubwa unanifanyia mimi. Ngoma imeenda mjini, kila mtu anaipenda, watu wanaimba verse yangu, watu wanaimba verse ya Young Lunya, which is great.
Yeah, kuna collaboration ambayo umeshaipanga wewe na Lunya ukiachana na hii ambao mmekutanishwa pamoja na RJ the DJ.
Yeah, tunaongea sana mimi na Lunya, Country Boy, tunaongea sana. Ni watu ambao wanapenda mziki wangu. Hususan mimi rappers lazima wapende mziki wangu kwa sababu wanahitaji choruses which ambazo ziko very creative. Kwa hiyo yeah, inshallah mwaka huu utakuwa kuna collab.
Kwa nini Lody Music umeamua kuja na melody ya kubembeleza kwenye muziki wa Bongo Flava na sio kuchangamsha?
Mashabiki washachangamshwa sana. Imefika kipindi sasa hivi wanataka kubembelezwa. Washachangamshwa sana. Kila mtu anachangamsha mashabiki sana. Kwa hiyo kuna nyimbo fulani hivi hata ukilala inabidi uweke. Sio lazima uweke mapiano wakati wa kulala. Kwa hiyo wanahitaji nyimbo kama hizo. Kuna nyimbo wakati wa kula lazima zipigwe. Sio lazima mapiano ipigwe wakati wa kula. Kwa hiyo lazima, yeah.
Ni nyimbo gani ambayo umeweka kwenye bracket katika mwaka huu hapa ambayo inaweza ikaamsha zaidi mashabiki kuliko vile ulivyokuja na unavyoendelea?
Ipo, siwezi kuitaja, ipo. Hata uongozi wangu unaipenda sana hii nyimbo, lakini sema tu ndio wenyewe wananiambia inabidi tuweke budget kubwa, ndio wanajichanga. Unajua mimi na uongozi ambao tunatafuta wenyewe, tunaingia chimbo wapi wapi, tunatafuta, tunarudi, tunapata hela yetu. Yeah. Kwa hiyo ipo nyimbo. Watu wasubiri tu. Watu wanakubali nyimbo zangu, wataendelea kuzikubali kwa sababu nitaendelea kuwapa muziki mzuri.
Wanasema kwamba msanii mzuri huwa anakuja na EP au album. Wewe kama Lody Music, wewe unaona kwamba utakuja na kitu gani, EP au album?
Mimi nilishafanya album kabla wao kutambua mimi msanii mzuri. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikafanya EP. Album nilifanya kabla hata watu kutambua kama mimi ni msanii mzuri. Album inaendelea vizuri sasa hivi, watu wanaisikiliza. Watu wengi wanajua nyimbo mpya, lakini nyimbo za tangu 2010 na 2020 mwezi wa pili ndo nilitoa album yangu. Kwa hiyo tutegemee EP mwaka huu inshallah, naweza kufanya EP.
Okay, asante sana Lody.
Asante sana dada.
Bwana, nilikuwa na Lody Music ndani ya DSJ TV. Tumepiga mwingi sana, tumeongea mambo mengi. Tusubirie EP ya Lody Music inshallah. Yeah, mimi ni Allen German, you can call me German the Lioness Voice. I'm out like this.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.